BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Mtazamaji wa BM Swahili Online TV, uhali gani na karibu uambatane nasi katika makala hii fupi ya tukio la kihistoria la mkutano wa jumuiya ya wafanyabiashara wa soko la Jumbi JUASOJU ulioambatana na zoezi la uchaguzi wa viongozi uliofanyika Jumapili ya tarehe 25 wa mwezi wa pili mwaka 2024.
Ya kwamba nitakuwa mwaminifu kwa jumuiya
Naapa ya kwamba nitakuwa mwaminifu kwa jumuiya ya JUASOJU
ya JUASOJU na nitaitumikia kwa moyo.
na nitaitumikia kwa.
Hilo la kidemokrasia limewapa nafasi wanachama na viongozi kupata taarifa za uongozi uliopita. Faki Suleiman Khatibu maarufu Mbavu Nene aliyekuwa akikaimu nafasi ya katibu mkuu na Aziza Othman Juma wamewasilisha taarifa zikiwemo za kifedha.
Utaratibu ni kurejesha fedha benki na utarejesha kama ulivyoomba.
8 hadi mwezi wa 12 tumepata shilingi milioni 15 kutoka Manispaa Magharibi B. Hii ni kutokana na mkataba wa ulinzi ambao tunalipwa milioni 3 kila mwezi.
Jambo hilo linalotajwa kwa la aina yake limepata baraka zote za wasimamizi na walezi ambao ni Manispaa Magharibi B, wakiwemo wakuu mkurugenzi Khadija Saidi Simai na mstahiki meya Hamisi Hassan Haji.
Tupeane mashirikiano zaidi na zaidi na zaidi, ili kwa mustakabali wetu sisi wafanyabiashara, lakini pia kwa mustakabali wa masoko yetu. Maana nguo mpya inatakiwa ifanye nini? Itunzwe.
Ni washauri tu, manake uongozi ni dhamana, na dhamana ambayo watu wamewapa, watu wakikuamini, manake na wewe ujiaminishe kwa watu. Manake soko hili lina watu wengi na lina watu wenye tabia tofauti tofauti. Kwa hiyo hakikishe kwamba wakasimamie haki, ili kila mwenye haki ya kufanya biashara kwenye soko hili afanye, na mwenye kuvunja utaratibu wamwadibishe, alimradi kila taratibu za kisoko waende wakazisimamia.
Kama msimamizi wa manispaa nimeridhika kwa 100%.
In fact binafsi yangu uchaguzi huu ulikuwa fair, free and fair election. Na kama msimamizi mkuu wa manispaa Magharibi B nimeridhika 100% na uendeshaji wa uchaguzi huu. Uchaguzi umekwenda vizuri, wananchi wamejitokeza kwa wanachama kupiga kura, na binafsi yangu nimeridhika kwa kweli.
Garambe ya uchaguzi ilichukua nafasi yake, roho kudunda, vijasho vyembamba, vigugumizi, tambo za wagombea na kujinadi katika dakika za majeruhi, ikiwemo kuomba kura, masuala na majibu, hoja kuheshimu fedha za wanachama zilikuwa na nafasi yake, na hatimaye zoezi la uchaguzi likafanyika. Uchaguzi huo uliojaa nidhamu na hoja, uhuru, wazi, haki katika jambo kubwa kama hilo lilitamalaki.
Mgombea kajinadi sana, kajisifu sana, si vibaya, lakini kwa ninavyoifahamu kazi ya katibu ni kazi nzito sana. Kajiandaa vipi ili kulitekeleza jukumu hilo pindi atapewa?
Mgombea mwenyekiti, kuna pesa ambazo zimesomwa kwamba benki zimetolewa, lakini katika matumizi hazikuonekana zimeingilia wapi. Je, yeye kama anagombea uwenyekiti atatusaidia vipi kuhusu kuonekana kwa hizo pesa?
Wanajuasoju nawaahidi kwamba niko vizuri kwenye fedha. Kabila langu ni Mchaga, naipenda. Nawaahidi kutoipoteza hata senti endapo mtanichagua.
Vizuri hili jambo nishawahi kulikaa huko nyuma nilikotoka kidogo, najua changamoto zake na mazingira yake. Niko tayari kuwajibika wakati wowote pindi pakibainika nimehusika.
Kama ilivyo kawaida ya msamiati wa uchaguzi, wajumbe sio watu wazuri. Heka heka ilikuwa huko, maana wajumbe waliomba nafasi ya ujumbe wa kamati tendaji walikuwa 10, wanaohitajika ni 6, kati ya hao wawili au watatu wawe wanawake. Haikuwa rahisi.
Zenu na waahidi nitajitoa kuwatumikia kwa nguvu zote kufikisha malengo. Jumbe!
Jina naitwa Abdallah Mwinjangau bin Abdallah, ni kijana wenu niliyokuwepo hapa mbele yenu, wengi wenu mnanifahamu mchakato wangu. Si kama mjumbe.
Waliopenya kwa upande wa wajumbe ni Mahmudi Ali Nasor, Hamis Ali Hamadi, Fatma Mohamed Khatibu, Suleiman Hamadi Salum, Hatibu Usi Usi na Neema Masunga. Maulidi Mwinjuma Mzee ni mwenyekiti au ndiyo jesha wa uchaguzi huo.
Aziza Othman Juma amepata kura 114. Kwa mamlaka niliyopewa namtangaza kwamba yeye ndiyo atakuwa mshika fedha kwa kupitia uchaguzi wa leo.
Niwashukuru wajumbe pamoja na watendaji wenzangu ambao tumetoka Manispaa Magharibi B kwa mashirikiano makubwa ambayo walionipa, kwamba tukiwa tunaanza mpaka kuhakikisha kwamba uchaguzi tunaukamilisha, kwamba wengi wamejitokeza, lakini kwamba wametupa imani. Sasa tunapopewa imani, maana yake lazima uoneshe na wewe imani. Kwa hiyo tumejaribu kufanya kitu ambacho wenyewe wameridhika na wamefurahia, na nina imani kwamba hata katika utendaji wao basi ni kutakuwa kuna jambo ambalo lenye kuleta tija. Kwa hiyo wito wangu kwao kwamba waendelee kushirikiana na wajipange kisaikolojia kuelekea katika soko jipya, wahakikishe kwamba wanaendelea kushikamana na kufuata maelekezo ambayo yanatokana na manispaa yetu Magharibi B.
Wakizungumza na waandishi wa habari mara baada ya uchaguzi, viongozi wakuu wa jumuiya wamesema pamoja na kuheshimu kiapo, kuongozwa na katiba, msingi ni mashirikiano, kuwatumikia kwa utiifu, kutatua changamoto za wanachama hasa wanawake, lakini suala la kuheshimu miongozo ya baraza la manispaa na serikali kwa ujumla ndio vipaumbele vyetu.
Kwanza mimi nishukuru kwa sababu uchaguzi si jambo jepesi, lakini Mwenyezi Mungu atujalia tumemaliza salama salimini. Tofauti ambazo zimejitokeza ni za kibinadamu, kwa sababu kwenye chaguzi haukosi kasoro. Lakini jambo ambalo mimi nalitoa na naliahidi kwanza ni kuunganisha wafanyabiashara, jambo ambalo ni kubwa sana, tunalikosa kwa muda mrefu sana. Lakini jambo la pili ni yale ambayo tumeahidi kwenye ilani zetu kwenda kuyatekeleza. Lakini kubwa zaidi ni kushirikiana na serikali iliyopo madarakani ili kuweza kupata mashirikiano na kufikia malengo.
Matarajio yangu makubwa kwa wafanyabiashara kuhusu changamoto ya fedha, nitajitahidi kuilinda fedha ya jumuiya ili isitokee ubatilifu kwanza. Pili, nitajitahidi wakati wa kupatikana vyanzo vya fedha, nitasaidia wafanyabiashara au wanajumuiya kwa ajili ya kuwapa mikopo kujiwezesha kibiashara na mambo mengine kwa ujumla.
Mimi nitakachokwenda kuanza nacho sasa hivi, kwanza moja, nitaanza na wajumbe, tunaanza kukaa vikao kwanza ili tuweze kujipanga kugawana majukumu, kwani peke yangu siwezi kuyamaliza majukumu yote. Haya majukumu yanahitaji mashirikiano baina ya kamati na wafanyabiashara, lakini nitaanza na kamati kwanza, tunajipanga ili tuweze kuyakamilisha majukumu yetu tukifuata kanuni na katiba.
Mkutano huo na uchaguzi uliochukua takriban kutwa nzima ulihusisha pia kubarikiwa kwa wajumbe wa bodi ya wadhamini. Mohamed Ali Mohamed amewakilisha wajumbe wa bodi.
Kwanza ni imetuletea picha nzuri, kwa sababu unapopewa jukumu la ulezi katika jambo lolote unatizama wale unaowalea. Wale unaowalea ndio wanakupa wewe picha unaenda kuongoza nini. Kwa hivyo sisi kama bodi wateuliwa tumejiridhisha kwamba tuna watu ambao au tuna jumuiya ambao tunaenda kuilea kwamba imetuonesha picha nzuri. Kwa hiyo hata ulezi wetu unatupa moyo kwamba tumepata morality ya kuelekea kwenye kusimamia jumuiya kwa hali na mali.
Baadhi ya wanachama wa Juasoju nao walikuwa na haya.
Tunachoomba wanawake tupewe kipaumbele, mfano kama soko jipya linalofunguliwa, wanawake tupewe kipaumbele, tupewe nafasi za kufanyia kazi zetu, kwa sababu unaweza kuona soko limefunguliwa lakini watu wengi wakakosa nafasi. Umenielewa? Kwa hiyo tunachoomba tu wanawake wazingatiwe sana katika kipaumbele cha kupewa nafasi ili waweze kufanya biashara zao.
Katika jumuiya iliyopita kubwa ndio ilikuwa kama hivyo kwamba fedha zilikuwa hazionekani, na kwa taarifa ilikuwa tunazisikia ilikuwa ni zile ambazo zinazungumzwa zinatolewa fedha, lakini zikitolewa kwa mfano milioni 2, basi anaweza kupeleka milioni 1,800,000, zingine hazipeleki, alafu zile document zinakuwa haziletwi vile inavyotakiwa. Kwa hiyo hii ndio ikawa ndio sababu ya fedha hazionekani, na mara nyingi ilikuwa ukijaribu kuhoji inakuwa maelewano hayaji sahihi.
Uchaguzi huo unafanyika katika soko la muda la Jumbi ikiwa ni kuelekea katika soko jipya la kisasa. Mheshimiwa Meya ametumia nafasi hiyo kuwaasa viongozi na wafanyabiashara.
Tulitamani kupata uongozi huu kabla ya kuingia kwenye soko jipya kuanzia mwezi wa 4 wa 5. Kwa hiyo nadhani ile dhamira Mungu ameitekeleza vizuri. Kwa hiyo sasa wito wangu ni kwamba tunaingia kwenye soko jipya ambalo liko tofauti na hili. Kwa hiyo usimamizi wake pia utakuwa tofauti tofauti. Manake kule kutahitaji usafi wa hali ya juu, kutahitaji sheria za soko, utaratibu wote ufuatwe. Manake alimradi kanuni zote za uendeshaji wa soko inabidi wakazi practice kule kwenye soko jipya la Jumbi.
Wakati takwa la kidemokrasia la uchaguzi limefanyika tayari, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi amefanya ziara katika soko hilo, akiwataka wafanya biashara nchini kutopandisha bei za vyakula hasa katika kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Fanya biashara, tusitumie mwezi mtukufu wa Ramadhani kupandisha bei za bidhaa bila ya sababu. Tujitahidi ndugu zangu, tuwe tuna huruma. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio tunapaswa kuhurumiana. Kuna watu wanyonge mno, ikipanda 200 wanaumia. Kwa hivyo ninakuombeni sana, pale ambapo ipo sababu hatuna kipingamizi, kwa sababu huwezi kumwambia mtu kanunua kitu 5,000 auze kwa 5,000, lazima ataongeza. Lakini pale ambapo hakuna sababu, kama sasa tunaambiwa muhogo unauzwa hapa, ndizi zinauzwa hapa, baada ya wiki mbili zitakuwa mara mbili, hakuna sababu ya hilo. Nakuombeni sana, na hili ninarudia kusema, na uongozi wa soko mtusaidie, tuhakikishe watu wanapata bidhaa kwa gharama nafuu.
Uongozi huo mpya utasimamia soko la Jumbi lenye wafanyabiashara wapatao 1800. Katiba inawaruhusu kukaa kwa miaka 3. Soko jipya la Jumbi ni miongoni mwa masoko ya kisasa yaliyojengwa na serikali ya awamu ya 8 chini ya Daktari Hussein Ali Mwinyi, ikiwa ni ahadi yake ya kuwatengenezea wafanyabiashara maeneo mazuri ya kufanya shughuli zao. Soko liko Jumbi, wilaya Magharibi B, mkoa Mjini Magharibi Unguja. Mtazamaji, hii ilikuwa ni makala fupi tu ya mkutano ulioambatana uchaguzi wa viongozi wa jumuiya wafanyabiashara wa soko la Jumbi Juwasoju. Mimi ni Bakari Masudi, piga picha wangu ni Abdillahi Manga. Usiache kusubscribe na kutoa maoni yako katika makala hii.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.